Sports is not just about the game. It's about the passion, the culture, and the way of life. From the heart of the pitch to the souls of the fans, catch us as we dive deep into the action of Kenya Premier League, Serie A, La Liga, English Premier League, and athletics.
Maarifa ya kipekee wakati usiosahaulika, kila siku, msimu wote.
Sports Special, only streaming on Kings TV.
Alright, karibu mpenzi mtazamaji. This is Kings TV and this is a Sports Special. Kumbuka hapa ni pale tunakuletea makala yote ya spoti kuanzia hapa hapa Kenya, tunavuka boda hadi tunaingia Serie A, Bundesliga, La Liga na vile vile bila kusahau ligi kuu ya EPL. In case you don't know me, they call me MC Fellow ama the center referee. Na nikiangaza macho upande mwingine namuona mgeni wangu amewasili. Ni mchambuzi bomba wa spoti, vile vile ni mwanahabari. Mwanahabari bomba. Anakujia pale Pibs FM. Karibu sana.
Asante sana. Alekide kinara mwenyewe ukufika, ule shabiki sugu wa timu London huko Chelsea.
Team Chelsea.
Tumefika hapa tuwaletea makala yote ya spoti.
Labda unaweza waambia wewe ni mwanahabari.
Mimi ni mwanahabari.
Umetoka Pibs FM.
Tutakuwa tunapatana huko Pips FM. Bado Sports Special tutakuwa tunapelekana mtaratara vizuri venye kuko. Hadi mimi unajua umepandishwa huko.
Mimi nimepandishwa cheo. Nikaletwa hapa Upande wa TV.
TV. Na mimi nikaamua kukutembelea. Pia unajua mimi nilikuombea ukuje huku. Uniache huko.
Ulikuwa unaomba sana.
Nilikuwa naomba sana. Sasa ni mimi nijiombe. Tufuatane huko sasa.
Upandishe cheo. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kumbuka nambari yetu ya simu ni 0795703143 na vile vile unaweza tutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV _13. Na swali ya leo bwana Alex ni je, ni timu gani itabeba UCL? Tukiongelea kuhusu UCL, tunaongelea kuhusu UEFA Champions League, na ni ligi ambayo tutakuwa tukiitilia mkazo siku ya leo kwenye Sports Special. Vile vile tutatilia timu ama tutatilia ligi ya EPL mkazo, tutaiangazia sana. Kwa hivyo leo tunaangazia timu ama ligi ya UCL na vile vile tunaangazia ligi ya EPL. Tukianzia na UCL. Unajua bwana Aleki, UCL ilianza long long time ago.
Ni ya kitambo.
Ni ya kitambo. Ni ya I think 1955.
1955.
Na by the way ilikuwa inaitwa, I think ilikuwa inaitwa Europe Cup.
Ikakuja ikachange ikakuwa Champions League.
Labda unaweza tuambia ni timu gani kwenye EPL, kuna timu, ni timu gani zinaingianga kwenye ligi ya UCL?
UCL sana sana kuna zile tunasemanga top 6. Ehe, zenye zilikuwa zinakaa kaa sana in UCL. Kuna Chelsea, acha nianze na hiyo. Kuna Manchester United, kuna Manchester City, kuna Arsenal, kuna Tottenham na kuna ya mwisho ni gani?
Liverpool.
Hizo ni na Liverpool. Hizo ndo sita zenye zilikuwa zina nini?
Zinaingia kwenye UCL.
UCL sana sana back here hapo sana sana nyuma nyuma.
Zama za zamani.
Sasa tunaona ikifika mahali tunaona timu kama Aston Villa, Nottingham Forest walikuja bado, unajua walichukua Champions League. Walikuja bado wakaingilia katikati. Timu kama hizo Aston Villa sana sana ndo saizi iko top sana in Champions League.
Wanasema ilikuwa top 4 ndo inaenda UCL. Lakini sasa hivi wameleta hii mfumo wa kusema top 5.
Unajua top 5 inatokeanga wapi?
Mhm.
Tuangalie sasa kama Arsenal wamewin nini wakifuzu in quarter finals.
Oh yes.
Sasa washahesabiwa kama washaingia in Champions League next time. So kama ilikuwanga top 4, wana include ingine ya tano. So in EPL sasa wame include ingine ya tano juu uliona Arsenal walifanyia Real Madrid mambo.
Real Madrid.
Na tunajua ni kama wanajua obvious Real Madrid hawezi fanya kitu in Bernabeu. So wanajua obvious Arsenal ilisha qualify in quarter finals.
So wakaongeza hizi zingine nne.
Yeah, wakaongeza ingine zinakuanga nne.
Wakaongeza moja.
Wakaongeza moja zikakuwa tano.
Kwa maoni yako wanafanya vizuri ama?
Kwa maoni yangu, unajua mimi ni the Blues. So kwa maoni yangu wametupia advantage.
Iko advantage kwa the Blues.
Iko advantage hadi si ati the Blues, hata timu zingine. Sasa wanafaa kung'ang'ania top 5.
Top 5.
Hizo timu zingine sasa ni kung'ang'ana sana.
Walikuwa wanang'ang'ania top 4.
Top 4.
Sasa wamepandishwa ni top 5.
Top 5.
Kwa hivyo ni added advantage kwa timu zingine.
Advantage kubwa sana kwa timu zingine sasa.
Watu wang'ang'ane. Unajua nilikuwa nasikia mashabiki wa Chelsea wakisema ni kama UCL hawataingia, wang'ang'ane na Europa.
Nilisikia wengi wanasema wako na doubt na Chelsea. Hadi wewe ukiangalia form yenye saizi iko Chelsea, iko sawa kabisa.
Imeanza kuzorota.
Na ukiangalia timu zenye saizi wamewekewa, ukiangalia kuna Newcastle, Nottingham Forest, Manchester United na Liverpool.
Fulham.
Fulham na si eti ni kadogo. So ukiangalia hizo na sasa wa last weekend unaona Ipswich ilikuwa karibu wapige. So ukiangalia form yao haiko sawa kabisa. So niko na doubt hadi mimi kuingia kwa Champions League.
UCL. Vile vile kwa La Liga, I think ni top 4 inachukuliangwa kwa La Liga.
Yeah, zote zote.
Top 4. Zinakujanga top 4. So nikiangalia wale ambao wameweza kuibuka na ushindi mara mingi, Real Madrid wameongoza. Hii ni maana kikombe ni ya Real Madrid ama?
Wanaitangwa defending champions. Si ati ni yao, lakini unajua sasa ukicheza vizuri lazima ukuwe na trophy.
Wako na 15 trophies. Na number 2 ni AC Milan. Of which AC Milan ako na 7 trophies.
Lakini AC Milan saizi hadi saizi sijui kwenye iliendanga. AC Milan ilikuwa one of the best clubs in nini huku in the world. Lakini saizi hadi sijui hadi
Hadi yuko kwa UCL.
UCL saizi hadi haiko. Na ukiangalia venye wanaendelea hadi saizi game yao haiko sawa. Na ukiangalia saizi walikuwa wamechukua some of the trophies za Champions League. Yes, umesema ndo number 2 na
Wako number 2 na 7 cups. 7 trophies I mean. Wanafuatwa na Liverpool. Wameacha Liverpool na one trophy. Of which Liverpool na wao walikuwa na tumaini ya kuingia kwenye finals, lakini wakatolewa na PSG.
Walikuja wakapigwa kama sijui niseme nini.
Wakatolewa na PSG. Vile vile number 3 ameacha vile wameshikania namba na Bayern Munchen. Wao wote wako na vikombe 6. Namba 5 ni Barcelona. Ako na 5.
That's my club.
Anapata ya 6 ama namna gani?
Mi naona anapata ya 6 by the way. As a supporting, mi na supporting Barcelona in La Liga. So mi maoni yangu naona sasa hakuna timu ya kuipinga sana. Ukiona Real Madrid wakienda saa hizi hadi the Gunners sioni.
Kwa hivyo Real Madrid hawapati ile kikombe ya 16.
Hiyo nayo.
Hawana.
Hawana.
Ishaenda.
Ishaenda kitambo. Hadi ikue nini? Sikatai wataenda hadi wakienda huko Arsenal wakienda kwa kina Bernabeu huko bado Real watafunga.
Itakuwa ngumu sana kwa Real Madrid kupata bao 3 kwa sababu
Sikatai watafunga. Hadi ukifunga hazitafika 3. Sasa hizi ni 3-0 aggregate. Haziwezi fika 3. Utapata hiyo game itatoka 2-1, 3-1 Ama
ama wafunge. In case wafunge 3 wende.
In case wafunge 3 hadi Mungu na yeye Ngoja, Mungu hadi yeye anakuwa na huruma.
Wacha tunakuja hapo. Tunakuja hapo. Kwanza tuangalie Manchester United inashikilia namba 7 na vikombe 3
za Champions League.
Yes, za Champions League. Na ilitolewa ilikuwa in 2024 2025. Ilitolewa I think huko mbele kabisa.
Mbele kabisa.
Wakiwa na timu ya Chelsea.
Group stages.
Anafuatwa na Inter Milan, of which pia Inter Milan ako na 3, alafu Chelsea ako na 2. Walitolewa kitambo sana.
Chelsea. Chelsea nakumbuka si ati tumekaa sana. 2021 Tuchel aliweza kubeba. Tulikuwa na yeye. Sasa sisi unajua sasa tuangalia, hatuangalii vikombe zenye umebeba. Sasa tunaangalia umebeba lini. Hivi Mwaka gani?
Mwaka gani?
2021 tulikuwa nayo. So hadi hatuna Hatuna tamaa yake.
Hamna tamaa yake. Nyinyi mko na tamaa ya conference.
Sasa hizi acha kuchukua hata Imagine tukichukua Conference tutakuwa the club yenye imechukua every cup.
Ndio conference ndo hamna.
Hakuna ingine.
Umechukua hadi Club World Cup.
Club World Cup, Super Cup, tumechukua EPL, Champions League. Sasa tukichukua Conference itakuwa the club inavunja rekodi ya kuchukua everything.
Na sioni Arsenal mahali. Arsenal iko na kikombe moja. I think iko na UCL moja.
UCL gani?
Haina.
Haina.
Unajua tuko na shabiki.
Ndio hapo sasa nilikuwa nakwambia.
Ehe. Kuna shabiki hapa wa Arsenal.
Ngoja. Oh. Namuona namcheki kabisa. Sasa sijui tuseme aje, lakini nimekwambia Mungu si ana huruma. So hadi Real Madrid wang'ang'ane aje, itakuwa ngumu kufunga Arsenal. Juu sasa hadi ye Mungu ako na huruma ile ya at least hawa wapate kikombe. Lakini shida mtapita Real Madrid.
Lakini Barcelona ndo
Barca iko hapo. PSG iko pale. Unaona hizo ni ngumu sana. Kwanza PSG saa hizi game yao iko tight kabisa.
Iko fit.
Iko fit kabisa. So hadi mkipita Real Madrid bado kuna kibarua. They want kuwork.
Kuna wanastahili waongeze zoezi.
Ongeze zoezi kabisa.
Nikiangalia timu kama Nottingham Forest, pia iko na vikombe mbili ama iko na trophies mbili. Manchester City wako na moja. BVB wako na moja. Wataongeza ama namna gani?
Dortmund, hiyo nayo uliona walipigwa na Barca 4 4-0.
Nil.
Na huko ni nyumbani. Na sasa wakifanya huko Away.
Away.
Itakuwa aje?
Alright, Benfica wako na zao mbili. Juventus wako na mbili. Porto wako na mbili. Kuna ingine Feyenoord wako na moja.
Na hii Feyenoord inakuanga kali, sijui siku hizi ni nini mbaya.
Imeenda wapi?
Unakumbuka Manchester City alikuwa ameongoza na 3-0. Lakini zilifuatwa within not sijui 10 minutes ama ni 20 minutes, zilikuwa zote zimesha nini?
Comeback.
Comeback hatari sana. Feyenoord inakuanga kali, lakini sasa hizi sijui iliendanga hadi akina Benfica. Sasa hizi hadi hawatokelei mahali.
Nikiangalia wenye ambao wamebeba kikombe hapa, timu kama AC Milan, Liverpool, Manchester United, Chelsea, Benfica, timu ambazo ziko hapa ni chache ambazo ziko kwenye inaitwa Quarter finals.
UCL. Quarter finals.
Ni Real Madrid, kuna Aston Villa, PSG, na I think PSG hawajabeba hii kikombe.
Ah, bado bado. So hadi hao wako na tamaa bado.
Wako na tamaa ya kuishika.
Oh, yeah, wako na tamaa ya
Arsenal vile vile wako na tamaa ya kuishika. Inter Milan. Inter Milan wako na tatu.
Kona tatu.
Wanaongeza ya nne.
Waongeze? Inter Milan. Saizi sio by the way, Inter Milan inaweza. Unaona ilipiga Bayern, lakini unajua Bayern bado inakuanga in form.
Lakini aggregate ni 2-1. Kwa hivyo wanawapita na bao moja peke yake.
2-1, Ni bao moja tu peke yake. Sasa tuone itakuwaje na on Tuesday zitakuwa wanarudi kunini kucheza.
Alright, first leg. Timu ambazo ziliweza kucheza on April 8th, Arsenal versus Real Madrid, walikuwa wameenda, Real Madrid walikuwa wamepotelea, walikuwa hawakuwa kwao nyumbani, of which Arsenal wakawapiga 3-0.
Kwa bila. Tuliona kijana Declan Rice aliweza kuwakilisha vibaya sana. Hizo nazo zilikuwa one of the best.
Wanasema amefunzwa na James.
Yeah, wanasema ni James, wengine ni Bruno. Wapi? Bruno. Bruno ni wa England? Hapana.
Bruno ni wa Portugal.
Ni wa Portugal. Na unaweza funza mtu wa So amefunza na Reece James. But si Reece James ni wa England?
Wanacheza hapo.
So amefunziwa huko England. Hawezi funzwa na Bruno. Bruno wanapatania wapi? So Reece James wanasema hivyo lakini haiwezi kuwa hivyo. Mtu anajuanga kivyake. Siwezi sema ni Reece James amefunza Rice.
Wanaekelea Reece James.
Lakini zilikuwa kali nazo. Inasemekana ndio ya kwanza alifunga direct free kick. Alikuwa anagonga lakini hazikuangi Ndio mara ya kwanza.
zinaingia, zinaingia. Mungu wake alimtembelea.
Alimtembelea.
Akina Brown walikuwa wamekaza kukaza hiyo siku.
Walikuwa wamekaza kukaza vibaya sana.
Walikuwa kwa maombi. Bayern vile vile walicheza on April 8th versus Inter Milan na wakafungwa bao 2-1.
Anaitangwa nani? Vincent Kompany. Aliona kivumbi hiyo siku, lakini tumngojee tuone kama atafanya comeback.
Lakini pia Vincent Kompany I think ni ameongoza kwenye ligi ya Serie A.
Ligi ni yeye, bado ni yeye ameongoza huko. Lakini hiyo si hii, ni Champions League, UCL.
UCL. Hii inakuanga mbaya.
Inakuanga tofauti by the way. Ndio unaona timu kama kubwa kama Chelsea hawako. Hii inakuanga kubwa sana. Lakini we will be back by the way.
Next season mnarudi.
Next season, lakini sioni.
Huoni mkiingia.
Ngumu.
Umeona venye weekend kumekuwa wewe. Ipswich ana 2-0.
First half.
First half.
Walikuwa wameibuka na ushindi wa mapema.
Hiyo nayo ililibo.
Tutakuja kwenye Tutakuja kwenye EPL.
Tulifanya comeback lakini ni sawa tu. Tunakuja tu.
Tuzungumzie 9th April. Vile vile ilikuwa first leg kwenye UCL, PSG versus Aston Villa. Na PSG wakaibuka na ushindi wa bao 3-1. Hawa PSG ndo waliweza kuwatoa namba 3 ambao ni Liverpool, ambao wako na vikombe, wako na trophy sita. Wao ndo waliweza kuwatoa.
I think ndo wanafanya clearance ya ma EPL waende. Ni kama inafanya clearance.
Wanataka kutoa EPL.
Ni kama kwanza wanataka kutoa watu EPL wote.
EPL imebakia Arsenal.
Sasa imebakia Arsenal. Bado sijui kama watakatana, lakini ni sawa tu. PSG ukiangalia game yao bado iko juu. Ukiangalia kama Aston Villa walikuwa wameongoza game kama hiyo walikuwa Si ilikuwa imeongoza kwanza hizo magame, ilitoka 3-1.
Pia Aston Villa iko.
Ilikuwa imeongoza lakini walifanya comeback nyingine hatari sana.
Ya bao mbili.
Ya bao mbili.
Wakaona giza. Alright. Barcelona versus Borussia Dortmund. Uliniambia Chukwuemeka aliambiwa
Chukwuemeka aliambiwa game zako uchibuaka wako ni utarudisha the Blues.
Rudisha Chelsea.
Alipigwa nne. Hata ni mcheke lakini ni wetu, lakini Baka nayo alimuonyesha mambo.
Hizi ni timu mbili. Umesema wewe ni shabiki wa Chelsea na timu ya Barcelona.
Barcelona. Mimi nakuanga Barcelona Chelsea. Nilifurahia sana lakini bado walifanyia Chukwuemeka mambo mabaya. Lakini ni sawa tu.
Sasa tuingie second leg ambayo itaweza kusakatwa 15th April. 15th April being on a Tuesday, Aston Villa watamenyana na PSG.
Aggregate ni 3-1.
Aggregate ni 3-1. Aston Villa watawezana.
Nimekuambia PSG wanafanya clearance. So sijui itakuwa ukiangalia PSG hawana nini cup ya UCL. So watakuwa na ile ya
Pia PSG.
Hao zote ni mbili na hazina nini?
Hazina kikombe
UCL, UCL. So itakuwa game tight sana.
Wako na ile tamaa ya kupata ile kikombe.
Wako na ile tamaa yani. Lakini ukiangalia bado aggregate inakataa. Juu Aston Villa ku nini mabao mbili itakuwa ngumu.
Wewe mwenyewe ndio umesema Mungu ni wa mambo mengi.
Mungu ni wa mambo mingi lakini bado itakuwa ngumu. Anaweza fanya miujiza lakini itakuwa ngumu sana.
Wanafaa kung'ang'ana.
Wanafaa kung'ang'ana kabisa.
Alright, Borussia Dortmund versus wataweza kucheza na Barcelona. Hii ni kama tumaini ya BVB imekufa kabisa.
Hiyo nayo. Hiyo nayo hadi wanafaa kusema hii game tusicheze. Juu nayo mkicheza hakuna, haina faida. 4-0.
Or give up.
Or give up juu sasa 4-0 inakuwa hiyo ni mabao mingi sana. Juu unatakikana mabao ngapi? 5.
Lakini wacha waende wajitete. Unajua bado Wanatakika 4.
Ni kujitetea.
Hadi wakifunga 4 wako sawa. Kwa sababu wakifunga 4 wataenda penalties.
Nne nazo ni ngumu.
4-0. Na wao wapige Barcelona 4-0.
Itakuwa ngumu by the way. Hiyo game Barcelona kufungwa mabao 4 saa hizi kwanza venye wako itakuwa ngumu sana.
Na niliona Ansu Fati alirudi.
Ansu Fati amerudi. Uliona lakini huyu nani coach hatakai kumweka sijui kwa nini. Uliona hadi Yamal. Yamal ni yeye mwenyewe alijitishia nini sub. Akainua mkono akasema Atoke.
atoke. Anaaminia huyo kijana.
Anamwamini kabisa. Ukiangalia ni mabesha kabisa, so alikuwa anataka ingia. Alioingia nini? Last year. Last year ndo tuliona nani Ansu Fati in the field. Lakini akamerudi.
Akina Chukwuemeka kwa hivyo wataambiwa wapeleke.
Anarudi kwetu tu juu hakuna otherwise. UCL anachukulia kwetu. Labda achukulie kwetu lakini si hapo. Hapo itakuwa ngumu sana.
Dortmund itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu sana.
Hapati kitu.
Napati kitu hapo.
Haya, mechi ambayo imengojewa na wengi, Real Madrid versus Arsenal. Remember Real Madrid, they are the defending champions of UCL ambapo wamebeba trophies 15 kuanzia mwaka wa 1955. So Arsenal wamewapiga tatu already. Aggregate iko 3-0. Arsenal najua wame nayo
Acha nikwambie kitu kimoja. Real Madrid wanakuanga wa miujiza by the way. Ama jamaa si mara ya kwanza. Walikuwa wamepigwa last time. Kuna game walikuwa wamepigwa na Dortmund 5-0 na game ilishanga 7 7-5. Ndo wali come back. So si mara ya kwanza zote eh. Walikuwa wamepigwa 5 na waka come back na nini? Bado walikuwa wamepigwa tena ni Leipzig. Walikuwa wamepigwa 4. Walikuja come back zikakuwa 5-4. Pia sisi si eti Chelsea Blues tulikuwa tumepiga gap tatu. Come back 5-3.
So ni kitu Eh, kuongezewa mbili.
Kuongezewa mbili.
Ni kawaida yao wakienda huko inakuanga hivyo. So Arsenal wajichunge sana.
Kwa hivyo akina Brown ni unajua jana walishinda na zile pamu wakiomba.
Eh, najua walikuwa wanaomba kabisa.
Waendelee tu na maombi.
Eh, waendelee tu na maombi juu hakuna hata itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa, lakini bado nimekwambia Mungu wako.
Mungu ni wa maajabu.
Eh, wazidi kuomba, kama ni kuomba waombe, lakini unajua Arsenal bado kuna ile pressure wanataka kikombe.
Kombe. Unajua hawajainyakua.
Hawajainyakua hiyo kikombe.
Hawajaipata UCL.
Eh, na sasa unaona saizi washa lose hope na EPL. So focus yao iko EPL.
UCL.
Eh. So watakuwa wamefocus sana na UCL. So ukiangalia wachezaji watakuwa in form, so itakuwa game kali sana.
Alright. Nikiangalia Inter Milan watacheza na Bayern Munich. Maoni yako kuhusiana na hii?
Hii game itakuwa kali pia. Ukiangalia saizi aggregate ni 2-1. So Vincent Kompany, unajua game yake inakuwa kali obvious. Lakini itakuwa bado Ukiangalia zote zimeongoza in the year.
Imekuwa kali.
Nini ukiangalia huko Serie A wameongoza huko, La Liga Bayern wameongoza. Nini Bundesliga.
Inter Milan.
Eh.
Inter Milan nimesema iko na trophies tatu. Na wako wapi hawa?
Bayern.
Bayern hawana kikombe.
So itakuwa hadi wao Bayern.
Wako na hawana.
Yeah, wako na 6. Wanakuwa na 6.
Oh, 6.
Eh, wako na sita.
Six ni Oh, wako hapa.
Eh, wanakuwa na sita. So itakuwa pressure to pressure.
Inter Milan Wang'ang'ane.
Wang'ang'ane kabisa.
Waongeze
Kikombe at least wakuwe na, lakini itakuwa ngumu bado. Eh.
Okay. Semifinals ni za 29 30 of April.
Nifanye prediction ama?
Tunataka ufanye prediction.
Eh, prediction itakuwa Barcelona versus Arsenal.
Final.
Hiyo ni Semifinal.
Tunasema semifinal.
Oh, semifinal.
Semifinals.
Semifinal itakuwa Arsenal watakuwa na nini na ingine ni gani?
Arsenal April, Aston Villa wanacheza na PSG. Borussia Dortmund wanacheza na Barcelona. Real Madrid wanacheza na Arsenal. Inter Milan versus Bayern Munich.
I think hapo kwa Bayern na Inter Milan.
Wacha tuende kwa finals. Hii semifinals haina prediction.
Iko na
Finals, unajua hatujui ni wataekanishwa
Eh, hatujui hapo.
Finals itakuwa 31st of May 2025. Timu gani inaingia?
Nilikuwa nishaanza kusema Barcelona Na Gunners.
Barca.
Naiona hivyo.
Hansi Flick versus Arteta.
Ehe, watakuwa hivyo.
Wao ndo watamenyana.
Hivyo. Ndo watamenyana mwisho mwisho, lakini mwisho mwisho, lakini Arsenal wanafaa kuomba sana. Bayern ikikuja kupatana na Barcelona, miujiza ifanyike tu. Ama tuseme ama hiyo nini Inter Milan.
Barcelona ipatane na Inter Milan.
Eh, ipatane na timu nyingine Itolewe. Eh, before ifike huko. Juu nayo ikifika itakuwa hard sana.
Wataona Mambo makubwa.
Wataona moto nayo. Mambo makubwa kabisa. Lakini mimi na usikii naona Arsenal wakinini UCL by the way.
Wakibeba UCL.
Naona lakini other side nashabikia nini Barcelona. So inakuwa hard sana.
Lakini roho yako inakuonyesha
Roho yangu inanionyesha Arsenal. Lakini hii side nyingine Barcelona ni timu yangu. So itakuwa 50-50.
Uko 50-50.
Niko 50-50.
Alright. Hiyo imekuwa UCL. Remember to follow us on our social media platforms, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, vile vile tuko TikTok ni Kings TV underscore 13. Nambari yetu ya simu ni 0795703143. Hiyo ndo nambari yetu ya simu. Utuambie ni timu gani unaona ikibeba kikombe cha UCL. Ni timu gani unaona ikibeba kikombe cha UCL? Kwa sababu muda umeenda na muda umetupa kisogo, nataka tuangazie mechi ambazo ziliweza kuchezwa weekend iliyopita. Na nataka tuangazie mechi za EPL. Leo nilisema tuna focus na EPL na vile vile tulikuwa tu focus na UCL.
Yes.
Manchester City walicheza na Crystal Palace. This was a match day 32 of 38.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha wamebakisha mechi Ngapi?
Saba. Saba.
Sita.
Sita, saba. Saba.
Saba. Wamebakisha mechi saba. Manchester City waliweza kucheza dhidi ya Crystal Palace. Na Crystal Palace waliweza kuona kivumbi.
Hii nao ni game walikuwa wanafaa kuwin Crystal Palace. Ukiangalia walikuwa washaongoza na 2-0, 2-0.
Bao mbili. Kwa bila.
Eh. Sasa sijui nini ilifanyika hadi Mimi nilikuwa, by the way, nilikuwa nimebet, acha niseme ukweli. Lakini kilienda hivi.
Kikakugeuka.
Lakini uzuri nilikuwa nimeweka over 1.5. So ilikuwa nzuri, lakini by the way nini, Crystal Palace hiyo nao walifanya mambo ingine ifai. Juu bado sioni venye unaweza funga dakika ya 5 na dakika ya 21. Sasa 21 minus 45 imebakia dakika ngapi? Chache sana.
Yes.
So hiyo ni haina shida mahesabu. Hiyo ni dakika za unafaa kukazia at least nini ishe hivyo first half. At least ishe 2-0. Ndio tuliona De Bruyne na Marmoush walifanya ile kitu. Kaweza kuwapea.
Wanasema ile ya Marmoush inafaa kuwa goal of the month.
Ah, goal of the month nishaiweka kitambo.
Ni ya nani?
Nitakwambia. Kaflow kwanza.
Alright. Southampton waliweza kucheza na Aston Villa. Aston Villa walikuwa na makali, wakaweza kuwatandika 3-0.
Tuliona Asensio na ile pressure yake alipoteza pena. Lakini hakuna
Hakuna mambo tutasema. Kwa hivyo wangetoka 4-0.
Wangetoka 4-0 by the way, Asensio alipoteza pena. Lakini bado Aston Villa they are in form, bado na bado imagine wamewin na kuna wachezaji walikuwa wamewekwa juu ya nini hii UEFA.
UCL.
UCL. Bado waliwin.
So kwa haraka sana Nottingham Forest waliweza kufichwa na Everton, wakatoka 1-0. Arsenal wakatoka na Brentford 1-1. Chelsea versus Ipswich wakatoka 2-2. Ukidhani uko na stress, wewe hujapata stress. Wolves wakapiga Tottenham 4-2. Liverpool wakapiga West Ham 2-1. Newcastle sasa hawa ndo wako na stress kibao. Newcastle versus Manchester United. The mighty mighty Manchester United wakatandikwa bao 4 kwa bila.
Hapo sasa.
Ah, kwa moja, samahani, kwa moja.
Bao 4-1. Ukiangalia last time walikuwa wamecheza na nini inaitangwa aje? Hii timu walicheza nayo inaitwa aje?
Lyon.
Europa. Lyon.
Lyon.
Walikuwa wamecheza na Lyon. Tuliona kipa Onana. Kuna vitu alifanya hapo. So zikafanya wakasirike. Hadi ukikasirika si eti unampea game kaa mbili hivi at least uone kama atachange. Ajiprove. Lakini hadi dakika next hayuko.
Kulisemekana ni coach decision.
Yeah, alisema so, lakini coach na yeye hadi mtu akiflop unafaa kumpea at least two games ahead.
Ajionyeshe.
Ajionyeshe at least hapo nilifanya mistake lakini nitarudisha. Lakini sasa alichukua akina Bayindir huko akafanya ile mistake bado. Ukiona kama ni yeye, ukiona kama ni yeye best.
Wakapigwa 4-1.
4-1. Na naweza sema hizo 4-1. Onana angesave moja hadi. Onana angefanya mambo asave. Lakini
Wangetoka 4, wangetoka 3-1.
Lakini hufai kumock mtu. Hadi Mungu anakasirika.
Ya Chelsea kwa haraka sana juu muda unaisha.
Na Chelsea hapo ndo kuna, I think hapo kuna goal of the season.
Ya nani?
Uliona Sancho venye alifanya mambo wewe. Kai. Hiyo nayo ilikuwa bao. Hadi nika shake shake nikasikia nika Hiyo ilikuwa nayo classic bana.
Classic.
Hiyo ilikuwa bao. Hiyo Ilikuwa comeback
Lakini walifanya comeback mzuri sana. Ukiangalia dakika ya 45 wakirudi hivyo tu walifunga within 27 seconds.
So
Lakini ilikuwa on goal. Walifunga within 27
Lakini bado ilikuwa attack mzuri sana. Hadi kama ni on goal, hamwezi jifunga kama hakuna attack. So ilikuwa attack ingine hatari sana ilikuwa imekuja hapo. Tuliona Cucurella alikuwa amejistretch at least afunge, lakini bado akajifunga.
Oh yes.
So ilikuwa game kali sana.
Aha. Mechi ambazo zinaweza kusakatwa on Wednesday, next coming Wednesday, kwa sababu ya muda ama kwanza nipatiane table venye iko. Liverpool wameongoza, wanafuatwa na timu ya Arsenal. Nottingham Forest pia wako namba 3 na 57 points. Arsenal wako na 63 points, Liverpool wako na 76 points. Newcastle United wamefuata namba 4 na 56. Manchester City wako namba 5 na pointi zao 55. Chelsea wanafuata pale na 54 points, Aston Villa 54 points namba 7. Alafu nikienda pale nyuma nikiangalia timu ambazo zimeenda relegation tayari. Southampton point 10. Southampton already wameenda relegation, wamerudi ile ya huko
Inaitwa Championship.
Hiyo. Leicester City pia wamerudi na hii Ipswich.
Lakini kuna mtu anateseka, Ramsdale. Ramsdale ameenda nini na alikuwa Arsenal.
Four times.
Four times.
Imekuwa nne. Ameenda relegation 4 nne with different clubs, by the way. Four different clubs.
Ni sawa tu, ni football, hakuna otherwise.
Kwa sababu ya wakati, nataka useme kwa heri, ndo tuweze umwage mtazamaji. Tupatane hapa coming Monday.
It was a good. Our viewers, ilikuwa kitu mzuri sana. Kusikiliza venye tumesema, na hivi nawaambianga kitu moja. Mimi na namba tu. Nafanyanga zile unajua tu mapure odds. So nakutumia hapo, unajipanga wewe. So 0757 35 34 is my number. WhatsApp nikutumie kila kitu. Bye bye.
Asante sana kwa kuja. Vile vile nikushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuwa nasi hapa ndani ya Kings TV. Ilikuwa Sports Special and asanteni sana. Jina langu ni Mbogo Felix ama ukipenda the Center Referee. Tupatane siku ya Jumatatu. Nawapenda sana. Kwa heri.